Sasa baada ya kutaja trilioni, ndugu zangu, nyinyi mnafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66 umeeleza kuhusu ujenzi wa barabara, maana inabidi nizungumze hapa, wote tunaiona hiyo hapo nyuma. Malori yanapita hapo na wote tunapita hapo, lakini sasa nimetaja matrilioni. Barabara hii inahitaji kupanuliwa kutoka Igawa mpaka Tunduma, kilomita 218. Na hizo pesa zinazohitajika hapo tunahitaji jumla ya trilioni 1 bilioni 133 ili iweze kukamilika. Sasa ndugu zangu, hapa tukisema tunahitaji pesa ili barabara zijengwe, mkataba kwa hapa Mbeya mjini mlishuhudia tulisaini mwezi wa 3 mkataba wa ujenzi wa barabara ya njia 4 kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi kilomita 29, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatuongeza kilomita 3 tufike mpaka airport katika awamu ya kwanza. Lakini kutoka Igawa mpaka pale Nsalaga mkataba umeshasainiwa Dodoma. Kutoka airport mpaka Tunduma mkataba umesainiwa Dodoma. Hapa katikati peke yake tunahitaji bilioni 139. Pesa hizo zitatoka wapi, Watanzania wenzangu? Hapa Mbeya mjini tuna changamoto ya maji kwenye maeneo mbalimbali. Tumesaini mkataba wa Kiwira, ujenzi unaanza bilioni 117, na sasa mkandarasi yuko site, yuko hapo Forest anajenga eneo la kukaa. Hizo pesa za kukamilisha mkataba ndani ya miaka miwili utatoka wapi? Tumetaja hapa matrilioni, naongea kwa niaba ya bunge na nataja yale mambo ambayo hata ninyi mnayaona mliokuja Mbeya leo. Ili fedha hizo ziweze kupatikana, lazima kuwe na uwekezaji, na lazima uwekezaji huo pesa ipitishwe na bunge. Mwaka huu wa fedha bunge limesema ndiyo kwa bajeti ya serikali trilioni 44.3, waende wakatekeleze miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ni katika maeneo ya uwakilishi wa wabunge. Hizo trilioni 44.3 zitatoka wapi? Lazima serikali ikusanye kodi. Lazima serikali itafute wawekezaji. Lazima serikali ifanye uwekezaji. Kama hivyo ndivyo, katika kutafuta huko ni kazi ya bunge, sio tu kuidhinisha bajeti, lakini kuidhinisha yale mambo ambayo katiba imetutaka sisi tufanye kazi hiyo. Tunaifanyaje kazi hiyo? Na hapa ndio maana huu mkutano ni wa muhimu sana. Ibara ya 63, ibara ndogo ya 3 ya katiba. Sasa ya Kiswahili ile unajua ilitokana na katiba ya Kiingereza. Ya Kiingereza imetumia maneno ya kawaida kabisa. Imeongelea treaties na agreements. Ya Kiswahili ikasema mikataba. Sasa hapo ndio wenzetu walipovurugwa, sema wamevurugwa. Maana wameshindwa kusoma katiba ile ambayo kimsingi ilitengenezwa Kiingereza imetafsiriwa kwa Kiswahili. Sasa wao wameamua ni mkataba, ni mkataba, ni mkataba. Haya, tutaenda nao huko huko wanakosema mkataba. Ni kazi ya bunge kuidhinisha mikataba yote ya kimataifa. Katiba imetupa kazi hiyo. Ni kazi ya bunge kuidhinisha makubaliano yote ambayo nchi yetu inaingia na nchi zingine, yale ambayo yanahitaji kuridhiwa na bunge. Maana yake nini? Yako makubaliano ambayo hata yanaweza asije bungeni ikiwa hayahitaji kuridhiwa na bunge. Sasa wako watu huko nje, oh, bunge lilifanya kazi gani? Oh, kwa sababu zipi? Sababu ni kwamba katiba yetu inataka hivyo. Na huu wanaoita mkataba ambao ni makubaliano umetaka hivyo. Sasa wao walitaka bunge lisifanye kazi yake kwa kisa gani? Na Watanzania wenzangu niwaambie, leo huu mkutano ni wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hawa ndugu zetu hawa ni wale ambao hata wakiwapo bungeni wanasema hapana kwa bajeti za maendeleo zote. Na wao wanao wananchi huko wanawakilisha.
Sisi Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali, huwa tunasema ndio ili wananchi mpate maendeleo. Tukisema hapana, huo utekelezaji utatoka wapi? Tukisema hapana na sisi, maana yake nini? Kwa mfano, leo tunazungumza habari ya bandari hapa. Je, bunge lisingeridhia hayo makubaliano, maana yake nini? Haya, na hao waliokuwa wanapiga sana kelele wa nchi za jirani huko, mmesikia habari zao? Jana Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, mmemsikia mkumsikia? Hao wenyewe wanaopiga kelele kuhusu ya kwetu sisi, wao wenyewe wameenda huko huko kupanga foleni. Maana yake nini? Wanataka kutuvuta shati wa Tanzania, tusikubali. Wanataka kumvuta shati Dr. Samia Suluhu Hassan, tusikubali. Na wewe Mtanzania mwenzangu anayekuvuta shati kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako, usikubali. Na sisi kama wawakilishi wenu hatutaacha kusema ndio kwenye mambo ya msingi, kwa sababu hao wanaopiga kelele huku nje walitafuta dola wakaikosa. Sasa hivi wanapiga kelele kana kwamba wana uchungu sana na nchi hii kuliko sisi mliotupa dola. Mmetupa dola kwa heshima, tunaheshimu mawazo yenu, lakini msikubali kupotoshwa. Msikubali kupotoshwa. Na hakuna mmiliki wa elimu, hakuna mmiliki wa uelewa. Kila Mtanzania anayo haki ya kusoma hayo, anayo haki ya kuelewa hayo makubaliano. Asitoke mtu akajifanya yeye ndio mmiliki wa uelewa. Hatutakubali. Hatutakubali kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunao mkataba na wananchi wa kutekeleza tulioyaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Na ili tutekeleze hayo tunatafuta namna. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan anayo nia njema nasi. Na tusikubaliane na wale watu wanaotaka kumvuta shati nyuma ili tusisonge mbele. Hapa nimepewa dakika chache za kuzungumza kwa niaba ya wenzangu. Watanzania wenzangu, niwaombe sana kwenye mambo haya, tunapokuwa tukisikiliza mawazo ya watu mbalimbali, na sisi tujifunze. Nchi yetu hii sio kisiwa, tuko kati ya nchi nyingine, na sisi pia tuna fursa mbalimbali na ziko ambazo tunazikosa. Tutafute namna ya kuzipata fursa nyingi zaidi. Tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Rais anavyozitafuta hizo fursa sehemu mbalimbali. CCM oye! CCM oye! Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kusema ndio kwa bajeti ya serikali. Bunge la Tanzania litaendelea kuisimamia serikali. Bunge la Tanzania litaendelea kuishauri serikali. Halitakuwa sehemu ya watu wanaorudisha maendeleo ya nchi hii. Na watu wameambiwa, nimalizie kwa hoja hii, kwamba endeleeni kutoa mawazo yenu, serikali inawasikiliza. Wananchi wenzangu, yale ambayo ni makubaliano ni ya awali. Huko mbele tutaingia mikataba mingi. Wako wenzangu watakuja kuzungumza hapa. Mawazo mnayoyatoa sasa yatatumika huko kwenye hiyo mikataba itakayoingia baadaye ya utekelezaji wa kazi mbalimbali ambazo zinaenda kufanyika pale bandarini. Na hapa mmesikia ziko bandari nyingi hazijaguswa kabisa, lakini sisi kama nchi lazima tutumie fursa zinazotuzunguka na tuwatumie wale ambao wanaweza kutusaidia kuzifikia fursa hizo ili tupate maendeleo kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Kwenye hoja hii, Mtanzania usikubali mtu akikwambia nchi imeuzwa, mwambie imeuzwa shilingi ngapi. Kama hana jibu, basi jua nchi yako iko salama, haijauzwa. Na akikwambia bandari imeuzwa, mwambie imeuzwa shilingi ngapi. Kama jibu hana, ujue bandari iko salama, kwa sababu na wewe ni Mtanzania. Kama imeuzwa mgao wako wewe, nani amepewa? Lazima na wewe upewe. Hakuna shamba la urithi la baba linauzwa mwanae usipewe sehemu yako. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, muda wangu umekwisha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na watakia kila la heri. Asanteni.